Piga makofi yenye nguvu. Makofi yanayomwadhimisha Bwana. Vigelegele vinavyomwadhimisha Bwana. Hata kama wewe ni mwanaume, kigelegele kinachomwadhimisha Bwana. Wewe mwanamke ndio siseme. Kigelegele kinachomwadhimisha Bwana. Kigelegele kinachomwadhimisha Bwana. Kigelegele ambacho anga la majani mapana kinasikia. Makofi yako ambayo anga la majani mapana linasikia kwamba yuko Mungu aliye hai, kwamba yuko Mungu anayeishi ndani ya maisha yako, katika jina la Yesu Kristo. Salimie mwenzako, mwambie hongera. Hongera kwa kuja katika ibada hii. Mwambie hongera kwa kuja katika ibada. Mwambie tena hongera na mwingine kuja katika ibada. Mwambie Mungu akubariki sana. Hebu simama basi, usiwe mvivu asubuhi ya leo. Umekuja nyumbani mwa Bwana. Mwambie hongera sana na Mungu akubariki kwa kuwepo kwenye ibada asubuhi ya leo. Mwambie Mungu amekupa upendeleo wa pekee. Mungu amekupa upendeleo wa pekee. Mungu amekupa upendeleo wa pekee. Hii ni neema ya pekee kwa wewe kuwepo nyumbani mwa Bwana asubuhi ya leo. Si kwa uweza wako, si kwa nguvu zako. Mshangilie tena Bwana kwa nguvu zote. Haleluya. Basi unaweza kuketi. Kwenda kukusalimu katika jina la Yesu. Shukuru Mungu kwamba leo niko nyumbani na ninawapenda wanawake kwa wanaume, vijana, watoto wote ninawapenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nataka nitangaze tangazo hili kwamba umekuja asubuhi ya leo nyumbani mwa Bwana. Yesu anakupenda sana. Mpigie makofi Yesu mwenye upendo mkubwa sana. Yesu anakupenda sana. Ndio maana yuko kwa ajili yako asubuhi ya leo. Tuko katika mfululizo wa kuingia katika msimu mpya. Bado tunaendelea katika mfululizo huu. Mfululizo ulianza na kwamba tunapoanza kuingia katika msimu mpya ni lazima tukubali mabadiliko. Hebu mwambie mwenzako, lazima ukubali mabadiliko. Mwambie tena mwenzako, lazima ukubali mabadiliko. Kubali mabadiliko katika kumsifu Mungu. Mwambie kubali mabadiliko katika kumsifu Mungu. Yaani hata kama hujawahi kuja kucheza hapa mbele, hebu kubali mabadiliko. Umchezee Bwana, umwinue Bwana. Basi hata hapo kwenye kiti chako, kama wewe unabaki umetulia tu katika kumsifu Mungu, kubali mabadiliko. Hebu cheza cheza, hebu inua hata macho yako mbele za Bwana, ukimwambia sasa nakubali mabadiliko katika kukusifu wewe na kukutukuza wewe. Ndivyo tulivyoanza katika kuingia kwenye msimu mpya. Mtumishi wa Mungu alisema pia tuangalie vipaumbele vyetu, vipaumbele vyetu katika kumwabudu Mungu, vipaumbele vyetu katika ibada, vipaumbele vyetu katika utoaji, utoaji wa matoleo ya aina yote, kwamba tubadilike. Hebu mwambie mwenzako, badilika katika maeneo ya utoaji. Mwambie kwa nguvu zote, badilika katika maeneo ya utoaji. Bwana Yesu asifiwe. Umeendelea kusema kwamba tubadilike hata katika eneo la maombi. Yaani watumishi wa Mungu wameendelea kutuingiza katika msimu mpya kwenye maelekezo ambayo kama Unayatendea kazi kweli, tunaingia kwenye msimu mpya hakika. Na wewe ulianza kuyatendea kazi maelekezo haya, hakika tayari umeshaingia msimu mpya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wameendelea kusema kwamba ukitaka uingie kwenye msimu mpya, kubali kuambatana na Bwana peke yake. Usiambatane na mtu ambaye hamkubaliani mambo. Mwawezaje kutembea watu wawili kama msipopatana? Tembea na yule ambaye unapatana naye. Wameendelea kusema kwamba jifunze kunyamaza, usiwe mropokaji ropokaji. Bwana amesema na wewe jambo fulani la siri, jambo la ndani, unaenda unamwambia, hey, leo niko kwenye maombi, Mungu amesema na mimi hiki na hiki. Sikiliza kwanza maelekezo, usianze kuropoka ropoka tu. Hawajaishia hapo tu, wanasema pia tuwe na roho ya unyofu. Tukitaka kuingia kwenye msimu mpya, lazima tuwe katika roho ya unyofu, tuwe wanyofu. Msema ameni basi. Yaani kama ulikuwa unayasikiliza hayo mambo, ningekusikia unasema ameni. Inaonekana ulikuwa ufuatilii. Mimi nilikuwa nafuatilia, hata kama sikuwepo, lakini sikuna vyombo vya habari hivi navisikiliza, nilikuwa nafuatilia. Kwa hiyo lazima tuwe wanyofu. Sema ameni basi. Na wameendelea pia, nafikiri wiki iliyopita mimi sikuwepo, kwamba tukiomba tuombe kwa kunena kwa lugha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kunena kwa lugha kuna siri kubwa, kwa sababu mnaponena kwa lugha huombi wewe, ni Roho Mtakatifu ambaye anaconnect na Mungu, ni Roho Mtakatifu anayekuelekeza kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo jifunze katika maombi yako mengi kunena kwa lugha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa leo tunapoingia katika msimu mpya, tunapoendelea na maelekezo haya mengine, mimi naendelea na kitu au na somo linalosema kuingia Gethsemane. Hebu sema kuingia Gethsemane. Sema tena kuingia Gethsemane. Sema kwa nguvu basi, au Gethsemane unakuwa kama unanena Kiaramaiki au Kilatini. Kuingia Gethsemane. Bwana Yesu asifiwe sana. Fungua maandiko katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu. Nitasoma mistari michache, mistari ya 36 hata 45. Kitabu cha Mathayo Mtakatifu na mlango ni wa 26, na nitasoma kuanzia mstari wa 36 mpaka wa 45. Narudia tena, Mathayo Mtakatifu 26 na mstari wa 36 mpaka mstari wa 45. Tasoma maandiko haya. Maandiko haya yanasema hivi: Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani iitwayo Gethsemane. Akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe. Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka. Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifurifuri, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Akawajia wale wanafunzi, akawakuta wamelala. Akamwambia Petro, je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho iradhi, lakini mwili ni dhaifu.
Akaenda tena mara ya pili akaomba akisema, Baba yangu, ikiwa haiwezekani kikombe hiki kiniepuke, nisipokunywa, mapenzi yako yatimizwe. Akaja tena akawakuta wamelala, maana macho yao yamekuwa mazito. Hebu sema, macho yao yalikuwa mazito. Ngoja nimalizie. Akawaacha tena, akaenda akaomba mara ya tatu akisema maneno yale yale. Kisha akawajia wanafunzi wake akawaambia, laleni sasa, mpumzike, tazama saa imekaribia, na mwana wa Adamu anatiwa katika mkono ya wenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kuingia katika msimu mpya, kipengele chetu kinachoendelea ni kuingia Gethsemane. Tunaona maandiko haya ambayo nimeyasoma hapo nyuma. Yesu alikuwa akifanya huduma nyingi, alikuwa akiwahubiri watu waokoke, alikuwa akiwaombea watu wafunguliwe katika magonjwa na udhaifu wa aina mbalimbali. Alikuwa akiomba, alikuwa akienda akijitenga akiomba, na alikuwa pia akiomba wanafunzi wake waombe. Lakini tunaona kwamba kipindi hiki kilikuwa ni kipindi cha tofauti sana kwake Yesu pamoja na wanafunzi wake. Mara ya mwisho mwisho aliwaita wanafunzi wake. Hapo nyuma tunaambiwa kwamba aliwaita akawafanyia sherehe, wakala karamu pamoja, wakala chakula pamoja, akafurahi pamoja nao. Unajua Yesu alikuwa ni rafiki wa wanafunzi wake. Hebu mwambie mwenzako, Yesu alikuwa ni rafiki wa wanafunzi wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo alikuwa anaendelea kuwa na fellowship nao, alikuwa anaendelea kuwa karibu nao, na ukumbuke kwamba alikuwa anawatenga vikundi vikundi. Sasa hapa imefika awamu ambayo, kumbuka, tangu kisoma hizi Injili hakuna mahali tunapoona katika huduma zake zote aliingia katika maombi ya aina hii. Alienda katika maombi ya ngazi nyingine. Alienda kwenye maombi ya ngazi nyingine kwa sababu ulikuwa unakuja msimu mpya. Ulikuwa unakuja msimu wa ukombozi kwa ajili ya wanadamu. Ulikuwa unakuja msimu wa ukombozi kwa ajili ya dhambi. Ulikuwa unakuja msimu wa ukombozi kwa ajili ya mateso, kwa ajili ya magonjwa mbalimbali, kwa ajili ya mambo yaliyoshindikana kwa mwanadamu. Hiki kilikuwa ni kipindi cha mwisho ili kwamba aweze kuingia sasa katika msimu mwingine mpya kwa ajili ya wanadamu. Aliwasihi sana wanafunzi wake, wale aliyekuwa amewapenda sana, akina Petro, watoto wa Zebedayo na Yohana na Yakobo. Akawaita akasema, Petro, hebu njooni basi. Akaenda Gethsemane. Gethsemane palikuwa ni mahali pa pekee kidogo. Palikuwa ni mahali ambapo palikuwa na utulivu, na palikuwa pako mahali kwenye kilima cha mlima wa Mzeituni. Pale mahali tulikisha kufika, mimi nishaenda kama mara mbili hivi. Ni mahali patulivu sana, ni mahali kwenye kivuli sana, na ni mahali ambapo pana miti ya mizeituni ambayo kuna mingine wameipanda sasa hivi, lakini kuna mingine wameiacha kama ukumbusho tangu wakati wa miaka ya 1600 mpaka ukienda sasa hivi unaikuta kwa ajili ya ukumbusho. Lakini mahali hapo katika huo mlima wa Mzeituni kuna kisehemu ambacho ndio panaitwa Gethsemane. Hapo Gethsemane palikuwa na utulivu. Akawaita Petro na Yakobo na Yohana, hebu Njooni basi. Lakini aliona kwamba akienda nao akaingia nao pale kwenye Gethsemane, mambo yatawashinda. Lakini pamoja na hayo aliwajaribisha, akasema hebu twendeni. Lakini alipofika kukaribia pale kwenye Gethsemane, akaona hapa mahali itakuwa ngumu sana. Akasema hebu kaeni pale kwanza ili mimi niende mbele kidogo. Kwa hiyo akaenda mbele, lakini kabla hajaenda aliwaambia hivi, nasikia huzuni, nasikia huzuni sana, nasikia moyo unaniuma, nasikia moyo unaniuma, nasikia huzuni kiasi kama cha kufa. Alikuwa anajua kabisa ili kwamba msimu wa ukombozi uweze kutokea ni lazima aingie mahali ambapo patasababisha ukombozi, kwa sababu huko nyuma kweli watu walikuwa wanaponywa, kweli watu walikuwa wanaokolewa, lakini alikuwa anawakaribisha watu wote duniani. Lakini ilifika mahali ambapo ilibidi sasa adhihirishe yeye mwenyewe kimatendo kwamba ni lazima niende nikafe kwanza. Lakini kile kifo kilikuwa ni kigumu kwake. Ndio maana akasema kabla sijafika pale kwenye kufa, ili nimalizie kazi ya kuingia kwenye msimu mpya, niweze kuwa hai, watu waweze kunijua, watu waweze kuishi, ili wakiwa na uhai ni lazima niingie mahali hapa kwa huzuni nyingi. Ndio sababu akawaambia kina Petro, nyinyi hamtaweza, hii ngwe niacheni mwenyewe. Akaingia mahali pale. Alipoingia mahali pale, aliingia mahali pale mara ya kwanza, akawachungulia wanafunzi wake, akasema mnaomba maombi. Akakuta wamelala. Akasema Petro, mmelala? Haya basi. Akaenda mara ya pili pale kwenye kilima cha Gethsemane, akawachungulia tena akina Petro, akasema Petro, bado mmelala? Na mara nyingine tena akakuta wamesinzia tena, macho ndio mazito kabisa. Yaani alifahamu kabisa hawa nikisema niwaingize hapa Gethsemane pamoja na mimi watanichelewesha nisiweze kuingia kwenye msimu mpya. Ndio maana uliambiwa kwamba usiambatane na mtu atakaye kuchelewesha, ukae mwenyewe na Bwana ili uingie kwenye msimu mpya. Yesu aliona atulie peke yake na Bwana na Mungu wake peke yake na Baba yake, ili kwamba aweze kumalizana naye katika kuingia kwenye msimu mpya. Hii yote ilikuwa ni kwa sababu ya kwako na ya kwangu. Ndio maana leo tunaweza tukaomba tutoke kwenye vifungo mbalimbali, Mungu akatufungua. Kwa sababu gani? Kwa sababu Yesu alifika mahali ambapo alipigana. Alitoa mwili wake wote, alitoa roho yake yote, alitoa akili zake zote, yaani hisia zake zote. Ndio maana hata neno la Mungu linasema hivi, tumikieni Bwana kwa nguvu zenu zote, kwa mwili wenu wote, kwa moyo wenu wote, kwa sababu Yesu anajua kitu alichokifanya mpaka akaingia kwenye msimu mpya. Ili uingie kwenye msimu mpya, lazima utoe mwili wako wote, moyo wako wote, hisia zako zote zimwishie Baba, ili akuingize kwenye msimu mwingine. Yale mambo ambayo uliona hayawezekani, ukiingia kwenye msimu mpya yatawezekana. Kabla Januari 25, 2025 haijafika, yatawezekana. Pigie Bwana Yesu makofi. Lakini ni lazima uingie Gethsemane.
Gethsemane ni kuingia kwenye ngazi nyingine ya maombi. Ni kuingia kwenye ngazi nyingine ya maombi. Yaani najua kwamba umekuwa ukiomba kama vile Yesu alivyokuwa akiomba, lakini Yesu aliona kwamba ni lazima niingie kwenye ngazi nyingine ya maombi ili kwamba niweze kuwaleta hao watu katika msimu mpya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakumbuka Yesu alipokuwa pale Gethsemane, alipokuwa sasa anasema, Baba, mbona naona kama hapa sitaweza kuvumilia. Unaweza ukaingia kwenye maombi ukaona kama vile kuna giza. Na Yesu alipokuwa pale Gethsemane aliona kama kuna giza, haelewelewi. Lakini lile giza alipokuwa naliona, na tazama, Mungu mmoja kwa moja kutoka mbinguni alimtuma malaika akasema, nenda kamsaidie mwanangu, maana naona hii ni nzito kwake, nenda ukamsaidie ili aweze kuvuka. Bwana Yesu asifiwe. Luka ile ya 22, hebu twende tusome pale Luka 22 na mstari wa 42 mpaka 44. Luka 22 na mstari wa 42 mpaka ule wa 44 unasema hivi. Luka 22, nikiongea ongea hivi nataka ufungue ili uwe unanifuatia ninaposoma. Luka 22 na mstari ule wa 42 mpaka ule wa 44 panasema hivi, akisema, Ee Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yangu bali yako yatendeke. Hapo yuko Gethsemane, mambo yamekuwa ni mazito, anasikia huzuni, anaona dhambi za wanadamu. Hivi kweli baba yangu anaweza akawasamehe? Anaona mateso yanayoteseka wanadamu. Hivi kweli baba yangu anaweza akawatoa kwenye haya mateso? Aliona shida wanadamu wanazozipata, na yeye amehangaika, ameshughulika. Je, baba yangu anaweza kamaliza shida za wanadamu? Kikombe hiki, Baba, naomba ikiwezekana mapenzi yako yatendeke. Sikiliza, alipoona mwanae mambo yamekuwa magumu, mstari wa 43, malaika kutoka mbinguni akamtokea akamtia nguvu, naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki akazidi sana kuomba, hari yake ikawa kama matone ya damu yakidondoka chini. Alipoondoka katika kuomba kwake, akawajia wanafunzi wake akawaambia, akawakuta wamelala usingizi kwa huzuni. Ninachotaka kusema hivi, usiogope kuingia kwenye ngazi nyingine ya maombi. Tenga muda, tenga mahali pako pa binafsi, tenga mahali pako pa utulivu, ili kwamba hata ukiona kwamba maombi ni mazito, yuko Baba wa mbinguni, yuko Yesu ambaye ameketi mkono wa kuume na wa kuume wa Baba, ambaye atashusha malaika halafu atakutia nguvu, utaendelea na maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wamewahi kuamka kuomba maombi ya usiku kuanzia saa 6, saa 7 na nini na nini? Wangapi? Wangapi? Nyosha tu mkono wako vizuri. Asante. Inawezekana sio mara zote, lakini mara nyingi unapoamka kwenye yale maombi, hebu niambie, unapoanza yale maombi, hali ya hewa inavyokuwa, hali ya hewa unaona ni usingizi usingizi. Asante. Hali ya hewa unaona kwamba hata kutembea kama unaona uzito. Asante.
Hali ya hewa unaona kama vile pale chumbani kama pana uzito, kama kumefunikwa na uzito fulani. Kama ndivyo naambiaje tu ni kweli. Unaona yani kama mazingira ya maombi yale, sijui kama utapenya, lakini unajua ni kwa nini huwa unapenya? Pale unaposikia hayo mambo yote, lakini una shauku ya kutaka kuomba, Yesu anakushushia malaika hapo hapo kwa ili akutie nguvu uweze kuendelea. Unashtukia tayari ulikuwa umeshindwa hata kunena kwa lugha, unaanza kunena kwa lugha, unaanza kunena kwa lugha mpaka asubuhi bila kujielewa kwamba ala, niliamka saa 9, sasa kumbe saa hizi ni saa 11. Ni kwa nini? Ni kwa sababu Yesu hakuachi unapoingia Gethsemane. Gethsemane ni mahali pazito, lakini Gethsemane ni mahali ambapo patakuingiza kwenye ukombozi. Gethsemane ni mahali ambapo patakuingiza kwenye kuponya magonjwa yale ambayo unaona yanashindikana. Gethsemane ni mahali ambapo patakuingiza na familia yako kuweza kuvuka kwenye msimu mwingine. 2025 uone msimu mpya. 2025 uone mabadiliko kwenye familia yako, isiwe kama mwaka huu unavyoisha. Ndio maana tumekuanza mapema. Namshukuru Mungu, Mchungaji Rafaeli alileta neno la unabii kwamba tunaingia kwenye msimu mpya, na ninamshukuru Mungu kwa ajili ya kufikisha baba miaka 70, kwa sababu hatukujua kwamba anapofika miaka 70 kutatokea nini na kutafanyika nini, lakini malaika wa Bwana akaleta ufunuo kutoka mbinguni kwamba tumshukuru Mungu kwa namna nyingine. Na mtumishi wa Mungu akasema sasa hii miaka 70 kwa Shalom Tabernacle ni msimu mpya, tunaingia msimu mwingine mpya. Sikiliza nikwambie, wewe uliye na miaka 13, wewe uliye na miaka 50, saa hizi usijihesabu na miaka 13, saa hizi usijihesabu na miaka 50, saa hizi ujihesabu yale maono Bwana aliyonipa niyafanye, nitayafanya kwa sababu ni msimu mpya. Lakini msema lakini, ingia Gethsemane. Bwana Yesu asifiwe sana. Tenga muda wako. Na Gethsemane nzuri ni wakati wa usiku. Wakati wa usiku umetulia kimya, hakuna makelele. Gethsemane ni mahali kama vile ukija pale Boila kumetulia. Unaweza ukaja hata hapa kanisani kwa wakati wako mwenyewe, unajificha kwenye nguzo fulani, pametulia. Halafu malaika wa Bwana anashuka, anaanza kukuambia, yule mtoto wako ambaye alikuwa sasa unafikiria kwamba akili zake haziko vizuri, hawezi akafaulu ule mtihani, nataka nikuletee jibu kutoka kwa baba yako mbinguni ya kwamba atafaulu, anaenda chuo kikuu, atachukua PhD, atafika mahali ambapo wewe mawazo yako na maombi yako hayatoshi, lakini mimi nakupa hiyo taarifa, malaika atakupa taarifa hizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunatakiwa tuingie kwenye msimu mpya wa maombi, na msimu huu ni wa kuingia Gethsemane. Jamani, mimi nimesema tumekuwa tukiomba, lakini tunatakiwa tubadilishe design zetu za maombi. Mwambie mwenzako, badilisha design yako ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Wanaume kwa wanawake huko nyumbani, wewe kama unajua kwenye familia kuna mambo ya ajabu. Kwenye ndoa zetu, mwanamume anaweza kuwa shujaa kweli kweli kuamka usiku na kuweza kupiga kubosolalia, kuomba na kunena kwa lugha, lakini mama akaona kwamba yani leo mashughuli yalivyokuwa mengi, Kwa kweli baba na aendelee tu, aendelee endelee kidogo, halafu baadaye na mimi nitaamka. Huamki ng'o, ni kutakucha, unaanza kuchacharika na jikoni, unaanza kusini na watoto, na vikaenda vikarudi. Baba, ukiona umemwamsha mkeo namna hii, amka amka amka, twende tuombe, ukaona nasema hamunioni ng'oo, endelea wewe, pale ndio Getsemani yako. Bwana Yesu asifiwe. Hali kadhalika na kwa mama, unaweza ukakuta mama yuko na bidii, hata kama amechoka namna gani, atasema no way, no way, ninavyoona mambo yanavyoenda hapa ndani haiwezekani, yaani hata iweje, shetani sijui kitu gani hakiwezi kunitenga na maombi haya. Ataamka saa 6, ataamka saa 9, atasema haiwezekani. Atamwambia baba, baba, hebu amka. Mwambie ni saa ngapi saizi? Akwambia saa 9 baba nimefika. Ni saa ya kuomba. Wewe ukiona hivi mama, endelea kupiga glosolalia yako, hiyo ndio Getsemani yako. Yaani usiseme kwamba mpaka tuamke wote, sijui ndio tuombe pamoja. Wewe ulisema hivi, wawili wanawezaje kwenda njia moja wasipopatana? Yaani neno lile halikumaanisha neno lile halikumaanisha rafiki yako tu, na rafiki yako wa kwanza ni mume wako au mke wako. Sasa kama unaona mwendi pamoja katika ile Getsemane, kamata wewe mwenyewe Getsemani, kwa sababu wewe mwenyewe ndio utaingiza msimu mpya kwa familia, utaingiza msimu mpya kwa mume wako au kwa mke wako. Utaona mume wako anabadilika, utaona mke wako anabadilika, utaona mambo yenu ya ndani ya biashara, sijui ya nini, ya kikazi yanabadilika, utaona vyeo vinapanda makazini. Ni kwa sababu gani? Ni mtu huyo mmoja. Sio lazima mfuatane, embo kila mmoja aingie Getsemane. Huu ni msimu ambao utakusababisha utoke katika yale mambo ambayo ulikuwa unaona kwenye familia tangu mianza Januari yanashindikana. Sasa niseme kidogo hatua za kufanya tuingie msimu mpya kupitia Getsemane ili tupate ukombozi kwenye roho na kwenye maeneo mbalimbali yanayotusumbua katika maisha yetu. Kitu cha kwanza, hatua, nimesema hatua za kutusababisha au kutufanya tuingie kwenye msimu mpya kupitia Getsemane, kwa kuachilia miili yetu, roho zetu, na akili zetu. Jambo la kwanza ni kutoka kwenye maombi ya kawaida tuliyokuwa tumeyazoea. Toka kwenye maombi ya kawaida uliokuwa umeyazoea. Wewe umezoea tu kuja kanisani Jumanne. Unajua Jumanne ndio siku ya maombi. Yaani hiyo siku never miss. Unasema leo ni siku ya maombi, inabidi niende nikaombe. Hiyo ni lazima uje, lakini tafuta muda wako binafsi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ulikuwa huwezi kufunga, let's say, kufunga siku 3. Una tatizo lolote la kiafya, huwezi kufunga siku 3 ukanywa maji tu. Unasema haya huwa ni maombi ya wachungaji. Yaani nifunge siku 3 ninywe maji tu peke yake. Siku 3. Nitaenda ofisini kweli nitafundisha. Flora anasema nitaenda nitafundisha wanafunzi. Itawezekana yaani ninywe maji tu siku 3 nimefunga. Sikiliza nikwambie Flora, samahani. Sikiliza nikwambie mtoto wa Shalom, Siku 3 za maji ukiamua kubadilika inawezekana. Badilisha aina za maombi uliyoyazoea, utoke kwenye maombi uliyoyazoea. Mwingine hajawahi kufunga, yani hata ile siku moja, yani kufunga kwenyewe kwanza akisikia kuna kufunga kanisani, tukisikia tukitangaza kuna maombi ya saba chai, Mwambie mwenzako Akisikia saba chai, kwanza anaanza kujiuliza moyoni, hii saba chai manake nini? Mpaka baba aje hapa aanze kuelezea saba chai ni kwamba unakunywa chai na kama una matunda kama yapo unaweza ukala, lakini kama hakuna wewe kunywa chai tu, kwa sababu sukari ile itakutia nguvu, utaendelea kufanya shughuli zako kama kawaida. Unasema baba ajisemeage tu mambo yake, yaani ninywe chai tu alafu niende shambani, ninywe chai tu nikafanya biashara, nitakuwa nimelegea. Sikiliza, badilisha aina ya kawaida ya maombi ya kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Tena nataka nitoe tangazo saa hizi. Unajua, baada ya wiki ya wanaume, ukiangalia kwenye mpango kazi wetu tuna nini? Ambao wanaangalia mpango kazi ni wafahamu leo wale viongozi. Baada ya kumaliza wiki ya wanaume, kwenye mpango kazi wetu kuna nini ile wiki baada ya kumaliza? Basi hata kama unayo kwenye begi, fungua tu angalia, afu niambie kuna nini? Maombi ya saba chai. Hebu wapigie makofi waliosema kuna maombi ya saba chai. Sasa mimi katika maombi yangu, katika maandalizi yangu ya kutoka kwenye maombi ya mazoea, nikwambie nisikwambie? Utanifurahia au utanifurahia? Usiseme kwa mashaka mashaka. Nikwambie nisikwambie? Utanifurahia utanifurahia? Sasa baada ya saba chai, jamani, badala ya saba chai tutaingia siku 21, ila tutakula jioni. Sio 21 ya chai, 21 ya kula jioni. Ila ile jioni nikupe tahadhari, usile ukashiba sana. Ukishiba sana utashindwa kuamka usiku. Ukiona unakaribia kushiba, hata kama unataka kuendelea kula chakula ni kitamu, achia hapo hapo, kaa kidogo, kunywa maji ili usiku upate nguvu ya kuamka. Ukishiba sana, kile chakula kitaendelea kuyeyuka mpaka saa 11 umeshashindwa kuamka. Sawa eh? Kwa hiyo tutaanza yale maombi. Hiyo itakuwa ni tarehe ngapi? Kuna wanaume wanamaliza tarehe 11 eh? Kwa hiyo 17. Kwa hiyo yale maombi yetu tutaanza tarehe 18 ya siku 21, tarehe 18 mpaka tarehe 8 ya mwezi wa 12. Niambie amen. Umenifurahia au hujanifurahia? Yaani hata usiponifurahia, kwa sababu mimi ni Roho Mtakatifu amesema, ina maana hujamfurahia Roho Mtakatifu. Kalaga bao. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani tukitaka sasa wana Shalom, wana Shalom, iwe ni binafsi, iwe ni kanisa, iwe ni familia, tunapomaliza huu mwaka sasa, hatuwezi kuingia na saba chai, ni lazima tuingie na 21 za kueleweka, ili tumuone Mungu. Na Na tutamwona Mungu akitenda mambo makubwa na magumu tusiyoyajua bado. Tutamwona Mungu. Niambie ameni kubwa. Sasa nikwambie habari njema. Tutakuwa na mambo mengi. Tutakuwa na maandalizi ya halmashauri kuu. Yale wala hilo usiingize sana. Vikao tutakaa, na maombi tutaomba, na kufunga tutafunga, na Bwana atatuingiza kwenye msimu mwingine mpya, na ile huduma yetu ya halmashauri kuu tutaiona kama mchezo tu. Yaani hatutaona ugumu wowote. Niambie amen kubwa. Wangapi wako tayari kwenda 21? Nasema tupige mwendo mmoja mbele, hatua moja mbele, tusikae hapo tulipokuwa. Kwa hiyo jamani, tutakapokutangazia usikae nyumbani, usikae nyumbani tafadhali. Hizo ni siku za pekee sana, ni siku za tofauti sana. 2024 kuingia kwenye msimu mpya. Mimi sijajua 2025 Bwana anataka kufanya kitu gani, lakini ninachokiona ni kwamba kuna mabadiliko makubwa sana ambayo 2025 Bwana atayafanya Shalom Tabernacle. Ndio maana anatuandaa mapema. Haya ni maandalizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nimekuambia hatua ya kwanza kutoka kwenye maombi ya kawaida tuliyokuwa tumeyazoea. Na jambo la pili ni kutoka kwenye mazoea ya kujitoa hadi tusikie huzuni kwenye mioyo yetu katika maeneo mbalimbali. Yaani ninamaanisha kujitoa. Yesu alitoa mwili wake wote, alitoa roho yake yote, mpaka alisikia huzuni karibia kufa. Sasa na sisi tutoke kwenye mazoea ya kujitoa kwenye miili yetu, kwenye roho zetu, kwenye mioyo yetu, hadi tusikie huzuni. Yaani nisipofanya kitu fulani nijisikie vibaya, kwa nini sijafanya? Bwana asifiwe sana. Nisipomshuhudia mtu, sio lazima nitangaziwe kwamba leo ni siku ya ushuhuda, sijui kikundi cha uinjilisti, sijui nini. Nisipomshuhudia mtu najisikia kuumia. Nasikia kushuhudia, nimshuhudie mtu. Nisipotoa zaka nasikia kuumia. Naona lazima nitoe zaka, yani siwezi kubaki na mtindo ule wa zamani. Yaani sipobadilika katika kumtolea Mungu sadaka ambayo nimekuwa nikimtolea, najisikia kama vibaya. Unajua sadaka, tunaposema sadaka ni pale unapotoa unasikia kitu kinakuumiza hivi. Lakini wengi wetu ndani ya kanisa tunapotoa sadaka, tunatoa sadaka ya mazoea ya kawaida, kwamba sasa ni saa ya kutoa sadaka, kikapu kinakuja, haya tenge twende. Yaani utoe sadaka usikie hii sadaka ninayotoa leo kwa kweli Mungu anisaidie. Kama vile yule mwanamke wakati Yesu alipokuwa hayuko na Mafarisayo, alipoanza kuwatolesha, yule mwanamke alikuwa na senti 2, lakini wale Mafarisayo walikuwa wanaenda na manoti wanajionyesha, lakini yule mwanamke alikuwa na senti 2, akasema yani ndio hii nilionayo, sijui nitakula nini na wanangu, sijui itakuwaje. Akaitoa ile sadaka akasema, niwaambie nyie wanafiki, nyie Mafarisayo na Masadukayo, wote hamjatoa chochote. Aliyetoa ni huyu mwanamke peke yake ambaye ametoa moyo wake na kuona kimemuumiza. Mbona hapo useme amina? Hiyo nimekuambia ni sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutoa kutoka kwenye mazoea ya kujitoa hadi tusikie huzuni hivi kwamba kwa nini sijafanya jambo lile ambalo Mungu amenigusisha moyoni nilifanye. Usikie vibaya. Tena unaposikia vibaya alafu uombe toba kabisa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kama nilivyosema, sijawahi kuomba hata siku tatu nikafunga, hata nikafunga tu. Mwingine hata ile ya kula tu siku tatu, yani hajawahi, anaona shida. Basi hata usipokunywa maji, badilisha sasa mtazamo wa kufunga. Funga siku tatu, kula basi, lakini funga siku tatu. Ingia kwenye mtindo mwingine. Mwingine hata hizo siku 7 peke yake, sio 7 chai, siku 7 za kula chakula jioni hajawahi, mpaka zitangazwe kanisani. Nataka niseme hivi, utoke kwenye mazoea mpaka usikie vibaya kwamba hivi mbona kama naona kama sijaomba, naona niongeze tena nifikishe siku 7. Ukiwa mwenyewe, sio mpaka tutangaze kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye familia zetu tubadilishe ibada zetu, ibada zetu zisiwe za mazoea. Tunaingia msimu mpya hata kwenye familia, ukiwa peke yako. Jana sio ya ujuzi, wiki hii tuna ratiba ya huduma pale nyumbani. Siku ya Jumatatu huwa ni Bible study. Siku ya Jumanne sijui tunafundishwa neno, tunasomewa neno, tunahubiriwa. Siku ya Jumatano tunahubiriwa. Siku ya Alhamisi tunahubiriwa. Siku ya Ijumaa tunafunga na kuomba, tunatoa sadaka kwa ajili ya kusaidia jamii. Siku ya Jumamosi tunahubiriwa. Siku ya Jumapili tunakuwa tunasomewa neno, halafu tunatoa shukrani. Yani wiki nzima kila mtu anamshukuru Mungu, tuna shuhuda za kumshukuru Mungu kwamba Mungu amekutendea nini na hivi na hivi. Kila mtu. Wiki hii baba akasema sasa wiki hii nabadilisha. Nikasema msimu mpya unaingia. Akasema kuanzia Jumatatu, Jumanne, Jumatano mpaka Ijumaa ibada zote nitazishika mwenyewe, na nataka nifundishe Roho Mtakatifu. Tukasema Roho Mtakatifu jamani. Na nikasikia kwamba Jumapili si wengine huku mlinena kwa lugha kweli, maana sikuwepo. Akaanza Bwana we. Ilipofika siku ya Ijumaa ile sasa siku ya mwisho alisema siku ya Ijumaa hiyo itakuwa ni siku ya kila mtu aingie peke yake, nimsikie akinena kwa lugha. E Bwana we, e Bwana we. Tulifanya kusimamishwa na haijawahi tokea sasa. Kila mmoja ananena, mwenye kulia analia, mwenye kufanya nini, yani kila mmoja akawa pale ndani kumechafuka. Tunanena kwa lugha, glosolalia. Kwa hiyo jamani, mwanzo mpya pia uanzie kwenye familia. Niambie ameni kubwa. Tutoke kwenye ibada za mazoea kwenye familia. Ile ratiba alitupangia yeye mwenyewe baba, lakini juzi katubadilikia na hatujui sasa mwaka umebakiza kidogo, sio anaweza akatubadilikia na lipi, hatuelewi. Lakini alimradi mimi ninachofahamu baba alichokiamua, tuanze msimu mpya ndani ya familia, halafu tukija kanisani ndio tuhubiri kitu kinachoeleweka, kwamba tuingie kwenye msimu mpya, tubadilishe mtazamo wetu wa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Tutoke kwenye kawaida zetu za maombi. Kwa hiyo mimi leo wala sina mambo mengi, ninayo mambo mawili tu, kwamba tu toka kwenye maombi ya kawaida uliyoyazoea, halafu toka kwenye mazoea ya kujitoa kihuduma, kujitoa katika utoaji, kujitoa kwenye mambo mbalimbali ndani ya maisha yako. Yaani ubadilishe mtazamo kwenye maombi yako. Viko vipengele vingi, lakini kitu cha mwisho na cha tatu nimesema hivi, fanya maamuzi magumu. Fanya maamuzi magumu ya kuweza kusamehe. Fanya maamuzi magumu ya kuweza kuachilia mambo moyoni mwako. Fanya maamuzi magumu ya kumpenda mtu hata ulikuwa umpendi. Fanya maamuzi magumu ya kushirikiana na mwenzako ndani ya kanisa na kuona tatizo alilo nalo kisha umsaidie. Fanya maamuzi magumu. Na maamuzi magumu haya sehemu nyingine ni kumtembelea pia mpaka nyumbani kwake, uone jinsi anavyoishi. Ndipo unaweza ukafanya maamuzi magumu ya kusema kumbe mwenzangu hata stuli ya kukalia hana. Mimi nina masofa, sio na maviti. Kuna siku moja tumewatembelea vijana wetu fulani hapo Mwamboni hapo. Ni vijana wazuri sana, wameokoka. Tunao hapo kanisani, sio kama leo wamekuja ibadani, mwana na shughuli zao. Tukawatembelea hapo, walikuwa na chumba hiki kimoja. Katika kile chumba kimoja wana stuli moja, halafu na lile dumu la njano lile la lita 20 la kuwekea maji ndio kiti cha kukalia, halafu na kitanda. Na walikuwa hapo mtu mdogo wake na mke wake na nini na nini. Sasa tumeingia pale, wanatukaribisha, karibuni. Basi wakaniambia, mama wewe ukae na binti yako hapo kwenye kitanda, baba wewe kaa kwenye stuli. Mwingine akakaa chini ya sakafu, mwingine akakaa kwenye lile dungu la lita 20. Ni washirika tunao hapa kanisani, wala sio kwamba ni sisi tulienda kuwashuhudia, tulienda kuwatembelea. Sasa mpaka tukawaza, tukasema tunafanyaje, si tuwaombee tu. Maana tulipofika pale sisi tuliamua kuwatembelea, wakasema kwa kweli tuna tatizo kwa sababu kila mama akishika mimba, mimba inatoka, ameshika mimba ya tatu imetoka. Tukasema mama njoo sasa, dadangu, mwanangu, binti yangu. Nikashika tumbo lake, nikasema sasa utazaa mtoto mzuri, utamfurahia. Na hivi ninavyoongea wana mtoto mzuri kabisa, amejifungua, yani kakubwa kabisa, na wana raha zao. Sijaenda kuwatembelea tena, sijui ili nifanye kitu pale nyumbani. Sasa sijajua sasa, yani sijajua sasa, maana kuna ni bibi yule, eti ni bibi au ni babu, sikumbuki. Lakini ewa ni bibi au ni babu, lakini itabidi twende tena babu tukawatembelee pale nyumbani, tuone lile dumu la maji tunalifanyaje. Kwa kweli ni lazima tulitoe lile dumu la maji. Haiwezekani tuwaache washirika wenzetu hapa wanakalia kwenye dumu la maji kama kiti. Jamani, nimesema tubadilike, tubadilishe mtazamo wetu katika kujitoa kwenye miili yetu, katika huduma mbalimbali. Na huduma mojawapo ngumu sana ambayo nimesema ni kufanya maamuzi magumu ni ya kutembeleana. Shetani amelikamata kanisa kweli kweli, amekamata kanisa. Watu hatutembeleani, tunaonana kanisani, tunaonana kwenye zoni, tunaonana kwenye seli peke yake, lakini majumbani hatufahamiani. Sikiliza, kuna mwenzako ukienda utaenda ukae chini. Mara ya kwanza kabisa kuna binti yangu moja hapa pia alikuwa ndio maisha yameenda ndivyo sivyo. Nikawa nimefika pale mjini nikakutana na wajukuu, nikawaambia hivi mnakaa wapi? Wakaniambia bibi, bibi. Mimi sikuwa nimewaona. Wakaniambia tunakaa hapa. Hebu mwambie mwenzako halo. Mshtue mwenzako mwambie halo. Mwambie tena mwenzako halo. Basi nikakutana na wale wajukuu, wakasema bibi, sisi tunakaa hapo. Nikamwambia haya, hebu twende basi.
Nikapanda. Akasema bibi hutaweza. Nikasema kwa nini siweza? Akasema huko tunakaa ghorofa ya 6. Halafu hakuna nani lifti. Utaweza bibi kupanda? Nikasema nitafanya mazoezi babu. Basi yanaenda mbio mbio, anakafa ananicheka. Anasema bibi utafika huku? Naambia nitafika. Anapanda, nitafika mpaka ghorofa ya 6. Nilipofika ghorofa ya 6 nikamkuta yule binti yangu alikuwa hajarudi kazini. Nimewakuta tu wale wajukuu. Wajukuu zangu wamekaa hapo chini hapo, hakuna kiti cha kukalia. Na wao walikuwa na dungu hivyo hivyo, dungu la maji lile la haya nao unayosema. Sasa akasema bibi utakaa hapo kwenye dungu au? Akasema mimi nitakaa kwenye kitanda, kwani mimi si bibi yenu tu, nitakaa hapa kwenye kitanda. Wakaanza kunipa mastori, wananisimulia, wana raha zao, wao hawana shida, ila mimi nilikuwa napata shida. Nikasema jamani, kweli hivi kweli ana watoto wa kanisani wana kitanda, wanakaa chini. Sana sana yule mwanangu alikuwa amejitahidi, ametafuta tu carpet pale. Kwa hiyo hapo hapo ndo wanakaa, wanakula, ndio meza, yani ndio viti hapo hapo chini. Nikasema Mungu tusaidie, tusaidie kanisa. Hebu mwambie mwenzako, Mungu tusaidie kanisa. Ili tuingie kwenye msimu mpya, ni lazima tujitoe kwenye miili yetu, kwenye huduma mbalimbali, kwenye maisha yetu jamani, ili kwamba kila mmoja wetu ndani ya kanisa, kwenye ufalme wa Mungu, aishi kwa furaha. Sasa wewe fikiria, yule mtoto ambaye sisi tumemtembelea akatembelewa sasa na mtu ambaye haujui Yesu, anafika pale ndani anakuta yale mazingira. Mimi sitaki kukuambia, tafsiri mwenyewe moyoni mwako kwamba kutatokea nini, lakini tunatakiwa tubadilike. Niambie amen. Tufahamiane majumbani, sio kanisani peke yake, seli peke yake, zoni peke yake. Hapana, haitoshi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yako mambo mengi sana ya kujitoa katika mwili, mimi nimeyataja machache, lakini nimekuambia kwamba inabidi tujitoe. Na ukumbuke kwamba kama unaona kunakuwa na ugumu, neno la Mungu linasema katika Wafilipi 4 kwanza ule mstari wa 6 mpaka wa 7, anasema kwa kila jambo ni kwa kusali, kuomba na kushukuru. Unaona kuna ugumu fulani, nimekwambia ukiingia Gethsemane, malaika wa Bwana atakuja atakutia nguvu. Utajikuta umeweza kumtembelea ambaye hujawahi kumtembelea. Niambie amen. Hebu naomba usimame juu. Nakwambia mimi leo sina mambo mengi, ila tu jambo langu kubwa ni kuingia Gethsemane. Tubadilishe maombi yetu kwa kuingia Gethsemane, na ndio maana nimekubadilisha na ile ya plana kwamba hatutafanya sabachai tena, bali tutafanya siku 21 ili kwamba tumuone Bwana akimaliza na sisi katika mwaka wa 2024 katika hali ya ushindi na kuingia katika msimu mpya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa labda tutaomba pamoja, lakini baada ya kuomba pamoja nitaomba tu nikutake wewe ambaye unaona kabisa unataka ufanye maamuzi magumu ya kuingia Gethsemane kwa kuutoa mwili wako, kwa mwili wako kuwa dhabihu iliyo hai ya kumpendeza Mungu mbele za Bwana, kwa kuutoa mwili wako kupigana na roho nazo ziko katika mateso. Unataka ufanye maamuzi magumu ya kuingia kwenye maombi ambayo hujawahi kuingia wewe mwenyewe binafsi. Wewe tukishaomba kwa pamoja, nitakuita uje hapa mbele, watumishi wa Mungu tukuombee neema, neema ya Bwana, ili utakapoanza kuchukua hatua, malaika wa Bwana ashuke akutie nguvu ili uweze kuona msimu mpya kwenye maisha yako. Inua mikono yako juu. Unaweza kufanya, unaweza kutenda, unaweza kufanya, twakuabudu Bwana, unaweza kufanya, unaweza kutenda, unaweza kufanya. Oh, twakuabudu Bwana. Unaweza kufanya, unaweza kutenda, unaweza kufanya, twakuabudu Bwana, unaweza kufanya, unaweza, unaweza. Unaweza kufanya, unaweza kutenda, unaweza kufanya, twakuabudu Bwana, unaweza kufanya, unaweza kutenda, unaweza. Fuatana nami na kwenye maombi haya, sema: Mungu Baba, Mungu Baba, wewe ambaye umeniweka kuanzia Januari 2024 mpaka siku hii ya leo, Bwana Yesu, umeleta somo hili la kuingia kwenye msimu mpya, na siku hii ya leo, Bwana Yesu, umeniagiza ya kwamba niingie Gethsemane ili kwamba nione ukombozi, ili kwamba nitoke kwenye mateso, ili kwamba nifungue vifungo vilivyofungwa kwenye familia yangu.
Mungu Baba, Mungu Baba, wewe ambaye umeniweka kuanzia Januari 2024 mpaka siku hii ya leo, Bwana Yesu, umeleta somo hili la kuingia kwenye msimu, na siku ya leo, Bwana Yesu, umeniagiza kwamba niingie Gethsemane ili kwamba nione ukombozi, kwamba nitoke kwenye mateso, ili kwamba familia yangu.
Bwana, naomba unisaidie. Bwana, naomba unisaidie. Naomba uachilie malaika zako, wale malaika zako watakaonitia nguvu napofanya maamuzi ya kuingia Gethsemane. Bwana, naomba unisaidie. Bwana, naomba unisaidie. Bwana, naomba unisaidie. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Basi wale ambao nimewataja, kama mnahitaji nguvu mpya, nahitaji uamue maamuzi magumu kwamba nimechoka, nataka nitoke kwenye hali niliyokuwa nimeizoea, kwenye hali ya kawaida niliyokuwa nimeizoea kwa maombi, kwenye hali ya kawaida niliyokuwa nimeizoea kujitoa kimwili, nataka nibadilike. Uje mahali hapa wakati wa uimbaji, mtakuwa mnaimba sauti ya chini, watu wengine tukiimba sauti ya chini, tunapoomba kwa ajili ya ndugu zetu hawa, ili Bwana aweze kushusha malaika, malaika wawatie nguvu wanapoanza maamuzi magumu, maamuzi magumu ya kufanya utumishi, maana kazi zimetushika, biashara zimetushika mpaka kiasi ya kwamba tunashindwa kutoa miili yetu kwa ajili ya kumtumikia Bwana. Lakini leo unasema biashara ipo, kazi ipo, jiko lipo, nataka nifanye maamuzi magumu ya kuweza kuingia Gethsemane. Wewe ndio ninayekuomba. Haleluya. Baba, naomba uongoze maombi haya. Wakati waimbaji, imbisha wimbo taratibu, imbisha wimbo taratibu, imbisha wimbo taratibu. Wakati wewe uko nyuma, ungana na waimbaji ukiimba taratibu. Hawa mbele wameamua, wanataka kufanya maamuzi. Kama baba atakwambia tu stop kuimba, tutastop, lakini tufuate maelekezo.
Inua mikono yako juu uliyekuja hapa mbele, tufuatane katika maombi haya. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, saa hii katika madhabahu yako, fanya jambo tofauti katika maisha yangu.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, saa hii madhabahu yako, katika maisha yangu.
Punguze sauti za vinanda na waimbaji, punguzeni sauti ili nifuatane nao, tufuatane na hawa kwanza. Sema Bwana Yesu, saa hii katika madhabahu hii, fanya jambo tofauti maisha yangu, Niguse kipekee, niguse kipekee, niguse mkono wako, mkono wako, Yesu, mkono wako, Bwana Yesu, mkono wako Bwana Yesu,
Bwana Yesu, saa hii madhabahu tofauti katika maisha yangu. Niguse niguse kipekee, niguse kwa mkono wako, kwa mkono wako Yesu, mkono wako Yesu,
Yesu, niguse, mimi mtumwa wako, mimi mtumwa wako, anza na mimi kwenye madhabahu kwa upya leo, kwa upya leo, kwa upya leo, nimekuja kwako,
niguse, mimi mtumwa wako, ni mimi mtumwa wako, anza na mimi kwenye madhabahu hii, kwa upya leo, kwa upya leo, kwa upya leo, nimekuja kwako, nipite Bwana, nipite njia ya Gethsemane, njia ya Gethsemane, niguse sasa, nipite njia ya Gethsemane, njia yenye ugumu, njia yenye huzuni, yenye kunivusha, njia ya machozi, maombi ya tabu, maombi ya mzigo, maombi ya mzigo, maombi ya uchungu, maombi ya machozi, maombi ya kunivuta Gethsemane, nishike sasa, nitie nguvu, kuanzia sasa, weka mzigo, mzigo mwingine ndani yangu, mzigo mwingine ndani yangu, Tazama mwili wangu wenye udhaifu, Bwana nishike, Bwana nishike, achilie malaika watakaonishika usiku na mchana, achilia malaika watakaoniamsha, achilia Roho Mtakatifu, nguvu nyingi, nguvu nyingi za Roho Mtakatifu.
nipite njia ya Gethsemane, njia ya Gethsemane, niguse sasa, ya Gethsemane, njia njia yenye huzuni, yenye kunivusha, njia ya machozi, maombi ya tabu, maombi ya mzigo, maombi ya mzigo, maombi ya uchungu, maombi ya machozi, maombi ya kunigusa Gethsemane, nishike sasa, nitie nguvu, kuanzia sasa, weka mzigo, ndani yangu, mzigo mwingine ndani yangu. wenye udhaifu, Bwana nishike, Bwana nishike, achilia malaika watakaonishika usiku na mchana, achilia malaika watakaoniamsha, achilia Roho Mtakatifu, nguvu nyingi, nguvu za Roho Mtakatifu.
Endelea kuomba mwenyewe, ukiweza nena kwa lugha, ukiweza nena kwa lugha, endelea kuomba mwenyewe. Mwambie Bwana, saa hii nimejisalimisha kwako, achilia nguvu zako kwa upya, niwezesha kuumba jambo jipya, umba jambo jipya, umba jambo jipya kwangu. Kitu kipya kinazaliwa, kitu kipya kizaliwe, jambo jipya lizaliwe. Awamu nyingine ya kuomba, utaomba kama ambavyo hujawahi kuomba, ili uombe kama ambavyo hujawahi kuomba. Holy Ghost fire, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Bwana akutembelee kwa upya.
Yesu.
Usitoke kwanza hapa mbele, baki hapa mbele, baki hapa mbele. Touch, hapa mbele.
Kristo.
Touch.
Mguso wa Bwana juu yako.
Baki hapa hapa mbele, baki mbele, endelea kuomba, endelea kuomba.
Bwana akatende jambo jipya kwako, neema mpya, kibali kipya, nguvu katika jina la Yesu.
Spirit of God.
Neema ya Bwana juu yako kwa upya leo. Neema ya Bwana juu yako kwa upya leo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kibali kipya cha Bwana juu yako leo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Bwana kuguse, Bwana kuguse, Bwana kuguse.
Uweza wa nguvu zako Bwana usipunguke kwake, uweza wa nguvu zako Bwana usipunguke kwake, leo na hata milele.
Mwanzo mwingine, mwanzo mwingine.
Mahali pagumu Bwana ukanyoshe njia, ukaweke nuru yako Bwana mbele zake, lililo zito likawe jepesi tangu sasa, katika jina la Yesu Kristo.
Usiondoke, usiondoke, baki hapo.
Ukaweke wepesi kwa Roho Mtakatifu Jehova Adonai. Asante Mfalme wa wafalme, Mungu mwenye uweza wote, neema yako ikatoshe kwake kwa jina la Yesu Kristo. Neema ya Bwana kawe juu yako siku ya leo. Neema na kibali cha Bwana, neema na kibali cha Bwana juu yako kwa jina la Yesu Kristo. Mafuta ya Roho Mtakatifu juu yako, mafuta ya Roho Mtakatifu juu yako, mafuta yakalainishe kila ya aina ya ugumu, kila aina ya uzito kwa jina la Yesu Kristo. Ukahame kila aina ya uzito, ukahame kwa jina la Yesu. Hama uzito wa kila aina, hama uzito wa kila aina, achilia, achilia kwa jina la Yesu, achilia kwa jina la Yesu. Vifungo vikaachie miguuni, vifungo viachilie mikononi kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu ya Bwana kama kulungu kasimame katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Uweza wa kimungu usiopatikana kwa akili za kibinadamu wala kwa mipango ya kibinadamu, ukasimame pamoja nawe.
Mtumishi anaumbika, jambo linaumbika.
Nuru ya Bwana na kibali cha Bwana kikufunike tangu leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Kasakatarabo. Kaa katika utulivu kwanza, inua mkono wako juu, inua mikono yako katika utulivu huu. Roho Mtakatifu anaumba kitu kingine.
Yes,
Roho Mtakatifu anaumba kitu.
yes,
Roho Mtakatifu anafanya uumbaji katika utu wa ndani. Hapa ndipo muumbaji anaumbwa, tofauti na yule wa zamani.
yes, yes,
Hapa ndipo mshuhudiaji anaumbwa, tofauti na yule wa zamani.
yes,
Vikatasaka tarabona, mbingu zimeachiliwa, malaika atakuinua, Roho Mtakatifu hatakuacha.
Jesus, Jesus,
Rikainda ramakata sakataramu, karama zinaachiliwa katika utulivu, karama zinaachiliwa katika madhabahu hii.
Jesus, Jesus,
Utumishi mwingine unazaliwa. Rika yani binaka ya karala bole boko sikebon. Receive, pokea. Pana mlango unafunguka, pana mlango unafunguka, pana mlango unafunguka.
Yes, Lord, yes, Lord.
Hata kule nyuma kuna mlango unafunguka.
Yes,
Kuna aliyebaki kule nyuma alitakiwa aje hapa mbele.
yes,
Pokea kule kule ulikobaki.
yes, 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 Yes,
Ruhusu Roho Mtakatifu aendelee kukuhudumia. Jiachilie hivyo katika utulivu. Roho Mtakatifu anafanya jambo jipya. Ruhusu Roho Mtakatifu akuhudumie yeye mwenyewe. Bwana wastahili, Bwana wastahili, Bwana wastahili, Bwana, Bwana Yesu, Bwana wastahili, Bwana wastahili.
Wastahili Bwana, wastahili Bwana, wastahili Bwana, wastahili Bwana kuabudiwa Bwana, wastahili Bwana maishani mwangu Yesu, wastahili Bwana, Bwana, wastahili Bwana, wastahili Bwana, wastahili Bwana, na kuabudu Bwana, na kuabudu Bwana, na kuabudu Bwana kwa moyo wangu Bwana, Bwana, ninakuabudu Bwana. Ikatangara buseke. Yorina katasaka. Ramina katasaka ya. Sharina kitasaka yandabo. Lorolobu yarini kasakata yandarolabu shikebo. Yarina kiyarina katasaka tarabo. Hii ni njia ya Gethsemane. Hii ni njia ya Gethsemane. Rikaenda lorolobu. Adui ataleta usingizi, malaika atatuvusha Gethsemane. Msimu mpya, njia ya kupita kuingia msimu mpya, njia inapita Gethsemane. Hapa ndio saa Bwana anatuvusha Gethsemane kuingia msimu mpya, njia inapita Gethsemane. Katika bustani ya majaribu Bwana anatuvusha Gethsemane. Rilina katasaka tantara la bushirebo. Shirina katasaka tarabo. Ninakuabudu Bwana, nakuabudu Bwana, nakuabudu Bwana kwa moyo wangu Bwana, nakuabudu Bwana, ninakuabudu Bwana, nakuabudu Bwana, ninakuabudu Bwana, nakuabudu Yesu. Tukae katika utulivu, tutulie.
Yes.
Iko nguvu inaweza kushindana na jina langu. Rimakatara rebosekenderebos. Rina makatara sekenderebos. Asema Bwana wa majeshi, nimeshuka, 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 naenda kufanya jambo jipya. Mimi ni Mungu, naenda kutenda jambo jipya. Nekendereboseke yamanda. Ikandarabakariamasekenderebaseketeriama. Rindarabakariamasekendereba. Naenda kutenda jambo jipya.
Baba, ninakushukuru kwa ajili ya saa hii na wakati huu, asante kwa kutuhudumia leo.
Tukuzwe Mfalme,
Shukuru kwa kazi yako inayoendelea, itakayoendelea katika familia hizi, kwa watu hawa, katika kazi zao na katika maisha yao.
tukuzwe.
Nawabariki sasa katika jina la Yesu. Hebu tumshangilie na Yesu wakati tunarudi kukaa. Tunaweza tukarudi tukakaa kule. Bwana anatenda kazi yake.